Hi guys, welcome back again. We are back na leo tuko na mgeni mheshimiwa ambaye ni Kemboi wa Saudi Arabia, ako Dammam, na nataka atuelezee uzuri na ubaya wa kukemboi. For the first time nimepata chance ya kuwaongelesha. So nataka ajiintroduce before we proceed.
Hello guys, I'm Veronica. That's all. Thank you, Ivano.
Okay, Okay, you are welcome. Can you please utuambie kwanza Kemboi ni nani? Wengine hawajui.
Kemboi ni mtu hayuko kwa contract. Like alikuja na contract na akatoka kwa contract. Either a man or a lady.
Kwa hivyo mpaka man huwa wana Kemboi.
Kai wako wengi.
Wana Kemboi kutoka kwa makampuni.
Si ndio? Wengine huwa walipi. Sasa mtu atakaa yuko na mashida.
Okay, Veronica.
Uh-huh.
Alafu ni nini haswa hufanya Wakenya wetu kukemboi?
Sometimes watu wengi hukutana na bosi mzuri, especially like me sasa, wacha tutoe nani example, unaona? Then huko katikati ana change ama tuseme yangu, acha nikupe story yangu. Like mi nilikemboi juu sikuwa na igama, bosi wangu hakuwa amenichukulia igama. Sasa tulikuwa tukienda hospitali anapigwa faini. Igama ilikuwa tulienda kabisa ni medical kupimwa sijui nini ikaprocessiwa, lakini kuiendea au kuiendea sasa alichoka na ile nilikuwa na mimi naugua ovyo ovyo. Sasa alichoka na ile nikiugua, tukienda hospitali anapigwa faini faini kila wakati. Sasa niliona ni kama alichoka na hiyo, na mimi nilikuwa mgonjwa, singevumilia, nikaamua kujitoa, nikaenda kwa polisi, wakanikujia, nikakataa, tukaongea na ofisi, ikabidi niende ofisini. Mi niliachana na bosi wangu vizuri, hatukuwa na mashida.
Yaani ulikemboi tu juu ya igama na chakula, pesa yako.
Sikukemboi, mi nilikemboi nilikuwa ofisini. Ofisini ndio kulikuwa na shida. Niko mgonjwa, wanataka wanipeleke kwa kazi na siwezi enda, siwezi fanya kazi nikiwa mgonjwa. Nimetoka kwa bosi wangu juu nilikuwa mgonjwa. Then simu wako nazo wao. Sasa hakuna communication, unakuwa depressed, sasa unakuwa down kila wakati. Unajua ukikosa simu hauna amani, kwa sababu hujui familia yako iko aje. Apart from familia, au wenyewe hawajui uko aje. Unaona, ofisi haina shida, lakini shida ilikuwa ni accommodation. Accommodation inalipwa kila kitu, mpikiwe, inawapikia vile inataka. Haya, wanawapokonya simu, hawataki mkae na simu, na ofisi wamewaambia tukae na simu. Sasa mi na mwanamke mwingine, yeye alikuwa mkubwa, mi nilikuwa mdogo. Sasa tukaamua tuende, tuseme tunataka kwenda ofisini. Tukaenda kwa ofisi, tukaongea na familia zetu, then after hapo ndio tulimake deal like tulia, tuseme tunataka kuhamishwa accommodation, kutupelekwa accommodation, tunapewa simu na tulilia by the way, na iliwork because ni kama sote tuko cry babies. And then kesho sasa akatuambia turudi kwa hiyo accommodation, kesho yake atatukujia mtu wa ofisi, unaona, tukakubali. Tena tulipoenda like saa 7 kesho yake akatukujia, wakatupeleka kwa accommodation nyingine, lakini hiyo ilikuwa ni nyumba ya Mwarabu, but yeye anafanya marketing, mnapelekwa kazi haraka huko, unaona. Saa hapo sasa alikuwa ameambiwa pia atupee simu, unaona, na tulipoingia huko ndani hakutupa simu. Unajua mtu wa ofisi ameshaenda, sasa tumebaki na wao. Alafu kulikuwa na mwanamke mwingine alipojua tuko Wakristo alituuliza like we ni Muislamu ama ni Mkristo kwa Kiarabu. Mi sijui kuongea Kiarabu, then mi naelewa tu, lakini kuongea ilikuwa sijui hata neno moja ya kureply ilikuwa ni ngumu. Namwambia hapana tu, anatema mate. Sasa umemwambia hapana, anatema mate na ni mwanamke mzee. Nikamuuliza rafiki yangu kwa sababu nilikuwa nataka tu nitoke, kwa sababu ilikuwa ni Riyadh. Nikamuuliza mwenzangu, tuta nani, unajisikia aje? Unajisikia aje na hii nyumba? Unajisikia aje mahali tuko? Uko comfortable? Alisema hayuko kabisa, alisema hayuko comfortable. Then nikamwambia basi tuseme twende embassy.
Tulidhani ni rahisi, so ilikuwa si rahisi. Hatukumaliza, nakumbuka hiyo nyumba hatukumaliza 30 minutes. Ni accommodation but hatukumaliza 30 minutes. Kulikuwa na CCTV lakini tuliamua tuchukue tu pesa tatu twende, na mlango ulikuwa hujafungwa na tulikuwa hatujaingia huko ndani kwenyewe. So hapo ndio tulipata chance. Tunaambiangwa bahati kuja mara moja. By the way, like mi sikuwa nimefikiria kukemboi ama nini, like nilikuwa nafikiria sasa, ilikuwa nimesema hata kwa ofisi, basi acha nijilipie ndege niende home, kwa sababu nilikuwa niko mgonjwa, uko depressed, sijui nini vitu mob. Wakakataa, wakasema "Ah, hakuna shida, wewe unaweza fanya kazi sijui." Nikaambiwa nipeleke hospitali, hawataki, wanasema tukikupeleka accommodation nyingine utapelekwa hospitali. Sasa accommodation yenyewe simu hawataki kutupea pia, watanipeleka hospitali kweli? Ni ngumu. Saa ndio hivyo tulitoka tukaenda tukapotea, tujui tulikuwa wapi, tukarudi na barabarani huko, ndio tukachukua taxi tukamwambia atupeleke embassy, tukalipa 70 bob, tukapelekwa mpaka saidi za embassy kabisa. Embassy ni ile pale, lakini ilikuwa huwezi ingia, naijua, najua mahali iko, lakini huwezi ingia kwa sababu sina igama bado, hatuna igama kwa mkono, nionyeshane uingie ama passport uingie. Wakatuuliza, nakumbuka askari mmoja aliniuliza kama tunajua tuko na namba za ofisi, tukamwambia ziko kwa simu zetu na zimepotea na, lakini mimi nilikuwa nayo kwa kichwa, sikupeana kwa sababu nilikuwa sitaki kurudi huko tena. Nakumbuka tulilala nje, unaona, na ni wakati kama huu wa joto, lakini ilikuwa mwezi wa sita. So kesho yake kitu kama saa 5 hivi tulikuwa but tulilala karibu na police station. Kesho yake kitu kama saa 5 ndio kijana mmoja, si kijana, ni mtu mzima Mkenya, alienda kwa duka, alikuwa ameenda kwa duka yenye tulikuwa karibu naye, na ndio tulikuwa tunanunua vitu zetu za kukula ama nini. Akaambiwa na huyo shopkeeper ati atuongeleshe tujue tunataka aje. Unaona, hakuwa ametuongelesha kwa sababu hatumjui na hatujui, na mimi hata sikuwa nimemuona, yeye ndiye alikuja akatuita. Unajua mimi ndio mdogo, nilienda akaniuliza, "Where do you come from?" Nikamwambia, "I come from Kenya." Ah, akasema, "Unatoka Kenya eh? Na mbona mko hapa, shida ni nini?" Ndio nikamueleza everything, akatuconnect na Kemboi. Hatukumaliza hata wanawa, tukaenda sisi tukaamua tukemboi, hatukuwa na akili za ukemboi, but ndio hivyo, na si eti sikuwa na connection hata si ni dadangu ni Kemboi, singekuwa nilikemboi kitambo huku kuda mama, lakini ni vitu zingine ni vitu ni ukuta mtu akakemboi kama hiyo ya ofisi, like ofisi ni nzuri lakini accommodation
Okay, Vero. Sema.
ndio zilikuwa zinasumbua huko. Sasa mi singeweza, mi sikuangi na roho ngumu ya kuvumilia vitu, mi siwezi.
Okay, Vero.
Hmm?
Na sasa life ya kukemboi iko aje huko nje? Huko nje ni kuzuri ama ni kubaya?
Mi naiona tu sawa, like ukichukulia kila kitu in positive way itakufavor, kwa sababu wengine hutoka huku nje wanataka kufanya biashara haramu. Sasa ukifanya hivyo, unajua utasaidika, lakini ukiwa unataka kwenda kazi, ndio hivyo,
Biashara kaa gani? Biashara kaa gani?
hizo zingine hazitajiki. Ni hivi like wengine hulala na watu ndio wapate vitu, na kuna disadvantage ya hiyo. Ukifanya kitu kama hiyo, unajua mtu anaweza kuja kwako akulipe ulale naye, alafu akuibie kila kitu na hakuna mahali utampeleka.
Wa?
Sasa vitu kama hizo hutendeka by the way, vitu kama hizo.
Na si nilisikia
Wengine si nia eti anataka kulala na wewe, no, au ana biashara zake anataka kwako. Sasa huku ni kazi tu, kama si kazi rudi kwenyu.
Na si nilisikia wengine wa nini wanafanya kazi na hata wanakosa kulipwa.
Hiyo nayo hutokea sana sana, ni madam wenye si wa Saudi.
Kwa hivyo kuna makemboi wengine huwa wanafanya kazi na Waiguru wanakataa kuwalipa.
Eh, si Msaudi na hakuna mahali utampeleka, kwa sababu utampeleka wapi na watu kemboi?
Na
Especially ukipelekwa kazi alafu useme wewe ni kemboi, akulipi.
Lakini mtu kama mimi huwa mi nasema nilikuja na visit visa, anaishi na bro wangu na bibi yake, na hakuna mahali watanipeleka, huwa analipwa, alafu wanakuheshimu.
Mm. Na sasa mm.
Eh.
Na sasa nikuulize,
Aha.
sasa nini huko nje, si nilisikia mnakuanga na madalala, yaani mabosi wenu
Boss,
madalala.
hapana, dalala ni mtu amerent nyumba anakuoa, si boss.
Mm. Oh.
Boss ni yule wenye unaenda kufanyia kazi.
Na si dalala nilisikia wao ndio huwa wanakutafutia.
Eti?
Sinakwambia si nini ndio huwa, si nilisikia wao ndio wanawatafutianga kazi.
Eh, kama una connection dalala atakutafutia kazi. Sometimes hata si lazima awe amekuosi wewe ndio akutafutie kazi. No, huwa wanatafutiana kazi.
Mm. Na sasa life ya nje iko aje ukiangalia na life ya ndani?
Life ya nje iko na afadhali
Eh?
kwangu mimi, kwa sababu na vitu zingine kama mafuta, sabuni nilikuwa najinunulia mimi, unaona,
Mm.
na pesa bado ni ile ile, lakini huku nje niko free, I can do anything nataka. Ninaweza enda soko nikanunua michicha, nikapika ugali vizuri, nikashiba, lakini ndani hata ukimwambia unga ajui huyo ni kitu gani,
Mm. Na ukishikiwa huko nje si utakuwa deported?
na si ni sawa? I think ni sawa. Mi Ivano, kulingana na mimi kutoka wakati yenye nilitesekea nini accommodation, siwezi sema ofisi ilikuwa ni mbaya accommodation.
Mm. Eh.
Mimi nilianza kuchukulia everything positive, kwa sababu kama sikuchukulia hivyo mi hata mngekuwa mnilizika juu nilikuwa na depression. Yenye nilikuja nikakuta wasichana wengi ukufia huku sijui nini, ati ameugua ameenda amepelekwa hospitali siku mbili tatu amekufa, ni kukuwa depressed.
Mm.
Unaona, hata maybe hajauliwa na Mwarabu, maybe hata hajawekewa sumu, ni ile mtu ameshikwa na ugonjwa tu immediately.
Mm.
Unajua watu wengi ulala chini.
Kwani accommodation na ofisi inatofautiana wapi? Accommodation ni wapi na ofisi?
Accommodation ni mahali unaenda kuishi. Ofisi ni mahali huwa wana document kila kitu. Ofisi ni ile ilikuleta, ni agent. Accommodation ni kama nyumba tu,
Hiyo accommodation inakuanga ya hiyo ofisi.
inaitwa aje? Hostel. Ni kama dorm in short.
Oh. Sasa hii uko kwa nyumba yako sasa, hiyo ni nyumba yako.
Yeah. Eh, hapa ni kwangu.
Na hiyo kitanda ni wewe ulijinunulia?
Eh, unajua naishi na sister yangu. Sasa tulichanga tukanunua, lakini nilikuta na yake ingine tulipohama nyumba ndio ilivunjwa na watu wenye walikuwa wanatuhamisha, haikuwa nzuri.
Eh. Eh, na sasa nikuulize.
Sasa tukaamua tununue.
Sasa kitu ifanyike huko nyumbani ya emergency, kuna vile mnaweza enda nyumbani immediately ama lazima mtake process?
Mi naishi na kukuwa na positive mind. Ikitokea it's well and good, kwa sababu hata nikienda maybe tuseme like juzi kulikuwa na nyanya mwingine tulikuwa tunazika anti ya baba yangu, unaona, si hiyo ni emergency. Sasa ni lazima, sasa ningeenda ni nini ningesaidia?
Kwani tangu ukemboi umemaliza miaka ngapi?
Hatujamaliza miaka, ndio namaliza mwaka hadi.
Oh.
Yeah.
Do you regret running away?
No.
Veronica?
Aha.
Na maybe kuna mtu anataka kukemboi, unaweza msaidia?
Ah, mi nasiosi wasichana. Sasa mimi nitakusaidia haki. Sasa ukikuja huku nje, ukienda huko kwa dalala aanze kukubeba vile upendi.
Mm.
To me I don't na plani kuomba. Sasa mimi nitakuchukua nikuje nikuache huku maybe uteseke, uanze kusema ni Vero. Taki.
Na makemboi wa Dammam wanajuananga na Wariadhi, wa Jida ama kila watu wako na kivyao?
Of course hakuna kivyao ama ni wanajuana, wengine wanatoka kwa mfano rafiki zako wenye mlikuja nao walikemboi wakaenda Jida. Unaona? Wewe uko Dammam, mwingine ako Riyadh.
Mm.
Unajua wale wasichana wenye mnaishi wote hivi, kuna groups za WhatsApp, watu wako mnajuana, mnapendana, hakuna chuki.
Maisha inaweza kushinda Jeddah ukaamua kwenda Riyadh. Utakuwa uko na nani huko? Ama maisha yamekushinda Dammam unaenda Jeddah. Sasa ni wewe vile unajibeba, vile unataka kuishi na watu ndio utaishi nao.
Na mbona Wakemboi huwa wanaua wenzao bure?
Ulisikia wapi kitu kama bure?
Si juzi tu nani kwa sherehe.
Mimi sasa niamke, mimi sasa niamke niamue tu kukuua tu bure. Hakuna, kuna kitu maybe ulinifanyia na nikajua ni wewe maybe ni, lakini mi sina roho ya kukuua. Ni vile sina roho ya kuua maybe, lakini sijui hapo.
Vero,
Mm.
si Wanjiru tu aliwekewa sumu na beshte yake kwa sherehe, wakipiga sherehe.
Sasa unasikia sasa, huyo ni beki yake.
Juzi tu.
Lazima kuna kitu Ivano. Sasa sisi hatujuani, si ndio?
Mm.
Niamke tu nikuwekea sumu bure.
Okay, Vero.
Umeelewa point yangu?
Aya, hebu nikwambie.
Mm-hmm.
Hebu tukimalizia ambia watu kitu basi.
Nitatengeneza YouTube channel soon. Watani nani, nitajiita Veron Protas. Yeah. Lakini sasa mimi nataka kuwa
Kwa hivyo guys, eti unataka kufanya nini?
mimi nataka kuambia mtu kama msichana nataka kukuja huku, asikuwa na ile negativity eti mimi nitakuja kuteseka. Nakumbuka wasichana wenye tulikuja nao nilikuwa nawajua kutoka Kenya, wenye walikuwa na akili za kuwa wanaweza teseka huku. I swear waliteseka vibaya sana within those, hata hizo months za 3 months za kuchukua gama, mtu alikuwa ameshaanza kuteseka. Lakini ukiwa na positive mind every time, hata Mungu mwenyewe atakutetea. Lakini ile negativity ukiweka kwa mind, shetani hapo ndio huchukua nafasi. So mtu ajipende na apende Mungu, kile kitu aweke Mungu mbele, kwa sababu hakuna Mungu hakuangi na negativity, hakuangi na negative mind. Anafikirianga tu sisi anafikirianga tu positive things, ndio maana huwa anatusamea tukifanya dhambi. Lakini wewe umekuja unataka kukuja hizi country, lakini uko na akili ya kuwa mimi naweza teseka mimi. Kuna wasichana nawajua watatu, mmoja alipotea hivyo, mwingine akajipotelea, mimi sijui alienda wapi na alikuwa ameteseka. Wenye nakwambia ndio walikuwa wameteseka. Haya, mwingine sijui alifanya nini akatukanana na Aden. Sasa hao watu unaweza saidia nini na wako na negative mind za kuteseka, na wewe mwenyewe uko ndani, hakuna kitu unaweza fanya na hujui anything. Hmm?
Okay, Vero.
Aha.
Acha tumalizie hapo, maybe siku ingine tutarudi tuwaambie 1 2 3.
Ah, ni sawa. Bye.
Aya, bye. Bye.
Okay, bye.
Ewa. Alas.